Tuanzie hapo.
Ndio.
Ilikuwaje ule uwanja ukapigwa deki?
Ukapigwa deki? Using'ate maneno. Using'ate maneno Musa, ifike pahala. Yes, deki ile. Tena umepigwa mande ujue. Kila mtu ana mobu.
Chwa, chwa, chwa.
Vibaba vya maana mimi tena. Haya mambo bwana anafanya bafuni.
Vipi tena?
Na juzi tu hapo ulifungwa ule, si ndio? Kwa bwana mtauharibu. Kachezeni huko KMC, sijui nendeni Azam hapo kidogo. Tunafanya sisi ulivyofunguliwa ile anakuja kucheza wale mabwana Simba. Tukasema alhamdulillah sasa kapeti.
Alhamdulillah. Umefungwa tena?
Nimeona juzi kuna mechi ilikuwa anacheza si Madrid si nani wale walikuwa wanacheza juzi. Vinatokea vibomba unajua katikati ya uwanja cha.
Cha.
Narusha maji cha.
Vinasema
Nikasema wakisubutu kufanya hivi Mkapa wanaleta fire ije kunyonya kabisa. Karibu bwana, ilikuwaje tukapiga deki juzi?
Kwa mujibu wa swali lako, nadhani ni practice za kawaida ambazo huwa zinajitokeza, hasa unajua mvua kubwa ilinyesha, hatukutegemea ni mvua kubwa ikanyesha muda huo, lakini pia uwanja tayari kumbuka ulikuwa umeshatumika kwa mazoezi jana yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilijitokeza, na kwa kuwa lilikuwa ni jambo ambalo lazima mechi ichezwe, kwa hiyo tukatafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapunguza maji na mchezo uchezwe. Ndio maana unasikia kwamba kuna ukarabati unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni hatua mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunaboresha. Na unapozungumzia mfumo, kweli uwanja wa Benjamin Mkapa takriban miaka 18 umejengwa, na pia angalia intensity ya michezo inayofanyika pale. Tuna uwanja mmoja tu mkubwa wa kimataifa ambao pia CAF wao wameuridhia ufanyike. Kwa hiyo hata wakati tunapotaka kufanya marekebisho makubwa kwenye pichi pale, unakuta kuna michezo mikubwa inakuja, kwa sababu imekuwa ni kama back to back sana. Ukipata nani labda ni mwezi mmoja, lakini ili ufanye marekebisho makubwa ya kimkakati ni lazima upate muda mzuri wa kurekebisha kila kitu. Kwa hiyo hata walivyokuwa wametoa ile statement ya kufunga, kama unakumbuka, tulifanya marekebisho mazuri ya kawaida ambayo yaliruhusu mchezo kuchezwa. Lakini kwa maana ya mifumo mikubwa sasa ambayo inaweza kuhimili hali inayojitokeza kwa kiwango cha juu kama mvua ilionyesha wakati ule, kwa vyovyote vile lazima mapungufu kama hayo yangeweza kuonekana. Na ndio maana uliona serikali baada ya hapo iliweza kutoa statement ili kuweza kuona namna sasa ya kurekebisha hayo mambo makubwa. Na uliona kuna vifaa mbalimbali vipya ambavyo vimeshawasili kwa ajili ya kufanya sasa hayo mapungufu yanatatuliwa na hivyo vifaa. Kwa sababu unapofanya utaalamu kwenye uwanja si swala tu la kuangalia kama unavyofanya viwanja vingine. Mifumo ya pale umesema, kwa mfano uliona si ni Manchester umesema wanabonyeza maji, hata sisi huo mfumo tunao na tunamwagilia kwa njia hiyo. Sio kwamba huo mfumo hatuna. Lakini kwa sababu ya matumizi ya mara kwa mara, uwanja ni mmoja, na wakati mwingine unakuta ile interval ya mechi moja na nyingine hazitofautiani sana, unakuta tunapata changamoto kama hizo. Lakini sasa mikakati ipo, vifaa vipo, marekebisho yanakwenda kufanyika kwa kina vizuri, ili sasa tuondokane na ile hali ambayo uliiona. Na ndugu tu mtangazaji, nikueleze, si kwamba ni sisi tu wa kwanza, hata iwe Ulaya au wapi, kuna wakati inatokea mvua kubwa ikinyesha na pengine ni muda mfupi kuelekea kwenye mchezo, ile tuseme ule mfumo wa kitaalamu unaweza kuzidiwa, kwa sababu wenyewe unanyonya maji kwenda chini alafu unapeleka kwenye ile mifereji na kutoa nje ya uwanja. Lakini kama mvua itanyesha kubwa zaidi kwa wakati mfupi, manake lazima sasa kuwe na ile interval kidogo ya kunyonya hayo maji. Sasa yale maeneo ambayo unakuta yameathirika, kwa vyovyote vile unajikuta kwamba yanaleta shida. Na changamoto tulio nayo pale ni kwamba tulikuwa hatuna baadhi ya mashine ambazo zinatoa kuna kitu kinaitwa organic matter. Yaani nyasi zile zinapokuwa zinaota zinakuwa, kuna zingine zinakufa. Kwa sasa vile vifaa vya kiwango cha juu kabisa vya kusafisha ile layer ya juu ili kuendelea kuwa na mchanga unaotakiwa na kusawazisha lile eneo likawa sawa, kulikuwa na changamoto, na ndio vifaa ambavyo vimeshawasili tayari. Na ndio maana uliona kama kuna tope fulani. Ile tope linatengenezwa na ule uozo wa zile nyasi ambazo zinakufa. Kwa unapotoa, lakini sasa kama huna kifaa kizuri cha kisasa ambacho kinaweza kutoa hiyo layer, unakuta matatizo kama hayo yanatokea. Kwa hiyo tayari hatua zimechukuliwa na taratibu zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tatizo hilo halijitokezi tena kwa kiwango.
Bwana Mbili.